Kuna kitu ambacho nimekiona kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ambapo tunaona ngoma yake mpya kati yake pamoja na Mbosso ambayo ilitoka mwaka jana 2025 Disemba. Ni ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine imeleta tofauti kabisa. Sasa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Harmonize ameonekana kutaja kwamba ngoma yake imefanya vizuri kuliko ngoma nyingine. Sasa hapa nazungumzia Leo, kibao kinaenda kwa jina la Leo, ambayo ni ngoma ambayo imefanya makubwa kuliko ngoma nyingine ambazo unazifahamu. Sasa basi ni kwamba ngoma hii iliweza kufikisha streams za kutosha na ndio ngoma ambayo inaongoza kwa streams overall kuliko ngoma nyingine yote unaifahamu wewe, ambapo anasema Harmonize kwamba East Africa Most Stream Song 2026 overall, Leo featuring Mbosso 18.1 on YouTube, nobody done it this year, you guys did for us. Kifuatacho ITV ni video. Sasa hapa nikajaribu kufuatilia kwa makini kwamba je, ni kweli ngoma hii ndio inaongoza kwa streams hapa Bongo? Lakini Konde sio mchoyo bana, akatoa ushahidi, kila kitu kwa ushahidi katika slide ya sita. Slide ya saba akaonyesha kwamba ngoma hii imeweza kufikisha streams 2,700,000, yani streams 2,700,000 pekee katika upande wa digital platform, ambapo ndio nyimbo ambayo imefanya vizuri zaidi, au sio? Na naweza kusema kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika digital platform, kwa sababu ngoma hii haisikilizwi tu katika YouTube ama Instagram au kwingineko. Ni ngoma hii ni kwamba hii inafanya vizuri katika digital platform, mfano Audiomack, Boomplay, iTunes, kuna Spotify, au sio? Na licha ya kwamba Diamond anayeshika namba moja katika hizo streams, lakini Harmonize ndiye anayeongoza kwa kuwa na streams nyingi. Kuna utofauti kati ya kuwa namba moja na kuwa na streams nyingi. Kwa hiyo ngoma ya Harmonize na Mbosso Leo ndiyo ngoma ambayo inafanya vizuri na ndio inayoongoza kwa mwaka huu kuwa na streams nyingi kuliko nyimbo yoyote. Kwa hiyo kwa nyimbo moja imeweza kufikisha streams 2,700,000. Naweza kusema kwamba sio mchezo, kwa sababu hapo mafedha ambayo yamedondoka hapo sio mchezo, kwa sababu ni ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi, na katika mapato ya msanii hapa anapata mapato makubwa sana. Mapato anayopata msanii hapa ni ya kutosha. Kwa hiyo kwa kadri siku zinavyozidi kwenda inaonyesha kwamba Harmonize anazidi kupanda chati. Kwa sababu kama uko kwenye hizo digital platform anasikilizwa zaidi, na huko ndiko ambako kuna mashabiki wa kutosha. Sasa ukiangalia kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba Harmonize amejitahidi kwa ukubwa kutengeneza kolabo kubwa ambayo ilipokelewa vizuri mwaka huu 2026, na tunaona Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao wameungana na Harmonize kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza benga. Harmonize na Mbosso walishafanya kazi pamoja wakiwa pale WCB Wasafi, lakini pia tunaona sasa hivi wamekutana baada ya kuachana na WCB. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize anajitamba kwamba ndio msanii anayeongoza kwa kuwa na streams nyingi kwa nyimbo moja, sio nyimbo mbili, nyimbo moja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuwa na streams zaidi ya milioni 2 naelekea milioni 3, naweza kusema kwamba ni kitu kikubwa sana na pia ni mafanikio makubwa. Tena hii ni zaidi hata ya viewers kule YouTube. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakilipia ads. Yaani unakuta ngoma inalipiwa bwana, inanunuliwa viewers wa kutosha. Mfano ngoma ya Zuchu pamoja na D-Voice Baridi, bonge moja la kazi, lakini sasa ndo hivyo, ngoma hiyo inaonekana kama mambo yameanza kuwa mengi, au sio? Yameanza kuwa mengi, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona ngoma hiyo ndio hivyo inafanya vizuri, lakini sasa tunaona bila ads isingefika pale. Na kuna ngoma nyingine pia hata za wasanii kadha wa kadha Zimekuwa zikilipiwa ads, yani ukifungua tu pap unashangaa ngoma hiyo tangazo, ngoma imekuwa tangazo, yani ngoma ni tangazo tayari. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani nani msanii mkubwa kuliko wasanii wengine, kwa nini ulipia ads? Kwa hiyo kwa namna hii basi ni kwamba Harmonize ndio msanii ameweka rekodi kubwa kuliko msanii mwingine yote hapa Afrika Mashariki. Lakini pia kingine ni kwamba ukiachilia mbali na hii rekodi ambayo ameiweka pamoja na Mbosso, wametoa picha za video jinsi itakavyokuwa. Kwanza kabisa ni outfit ya kwenda bonge moja la video ambayo itaenda kutokea baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba ngoma hii inasubiriwa kwa hamu kwenye upande wa video. Watu wanafikiria na wanasubiria kuona video itakuwaje, au sio? Na naweza kusema kwamba video ni kitu ambacho kinamfanya msanii kujiatachi na mashabiki zake, kwa sababu sasa hivi tunaona mambo yametulia, na sasa hivi inabidi utoe kitu kizuri ambacho kinaweza kikaendana na mashabiki. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Diamond amefanya vizuri, ametoa video kali, japo audio mwanzoni ilikuwa inalegalega hivyo, tunasema mbaya mbaya, lakini alivyotoa dude video kwa kweli imefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa tunaona huu ni ushindani mkubwa. Ehe, huyu anajitamba kwamba amefanya vizuri kwenye upande wa streams, na naweza kusema kwamba hata kwa wasanii wa nje ukiangalia kama Burna Boy, Wizkid, Davido, hawa ni wasanii ambao huwa wanaangalia sana hizi streams zinawalipa, kwa sababu zinawalipa pesa nyingi sana tofauti na upande wa YouTube. Na kitakwimu YouTube ni kitu cha mwisho kabisa kinachomlipa msanii pesa, kwa sababu unasema kwamba value ya digital platform ni kubwa sana, kwa sababu msanii anajiingizia pesa nyingi sana kupitia digital platform kuliko hata YouTube. Kwa hiyo tunaona hizi digital platform ambapo watu wana streams, kuna baadhi ya nchi watu wanalipia ndio wanaangalia ngoma. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine yani analipia kwa mfano nyimbo ya Alikiba Aje, ukitaka kuitazama kwa siku lazima uilipie shilingi 650 kuisikiliza, yani let's say labda kui download labda siku moja inabidi uilipie dola nani shilingi 650. Sasa kwa upande wa Apple Music unakuta msanii anachaji hadi $1, $1 kuweza kuistreams tu katika upande wa Apple Music. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anaingiza pesa nyingi sana pasipo kutumia nguvu, kwa sababu katika hizo digital platform unakuta msanii ana chaji watu pesa wasikilize ngoma, na ndo utandawazi. Mfano kama kwa nchi za wenzetu Marekani, ili uingize pesa lazima uingize katika digital platform, alafu management inasimamia hilo swala, vitu kama hivi. Kwa hiyo ndo Harmonize ameweka rekodi hii. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.